Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
La Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasoma maneno matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:1-11. Neno hili ambalo tunalisoma leo ni neno la ndugu Anania na mkewe Safira. Anania na Safira. Sasa naweza kusema kwamba kichwa cha neno la leo linaongelea kujifanya kitu ambacho hauko. Kujifanya kitu ambacho hauko. Dhambi ya Anania na Safira ilikuwa ni dhambi nzito. Ilikuwa ni dhambi nzito. Labda unaweza ukajifikiria ukaniuliza, dhambi nzito namna gani? Je, kuna dhambi ndogo, kuna dhambi ambayo nyingine tunaona ya kawaida? Wala kwa nini unaweza kusema kwamba kuna dhambi nzito? Ndio, dhambi ni dhambi. Mbele ya Mungu hakuna dhambi ndogo. Kila dhambi ni dhambi. Lakini kuna dhambi nyingine unaona unasema kwamba huyu mtu ni lazima afungwe tu. Tuseme mfano juzi hapa kuna mtu ambaye hapo Mrebaten amemchukua mtoto msichana wa miaka 9. Kijana huyu akampiga huyo msichana na mpaka nimesikia kwamba sijui amefariki. Wamoja wamesema hivyo, lakini wengine wanasema kwamba angali analazwa. Sasa ujifikiri mtu kama huyo, wewe unaweza, wangelikwambia wewe unaweza ukamfanya namna gani? Utamwacha atembee? Akifunga utasema kwamba umefanya kosa kumfunga? Hapana. Je, analingana na mtu ambaye amepita sokoni akasikia njaa, wala mtu ambaye alikuwa anatembea porini akasikia njaa akachukua tunda akala? Hawalingani, lakini wote wawili wametenda dhambi. Lakini kuna dhambi nyingine anasema kwamba mwenyewe hapana, huyu mtu anastahili adhabu, anastahili hukumu. Ndio dhambi nzito, natoka kusema dhambi nzito. Nafikiri kwamba sisi wenyewe hakuna mtu hajatenda dhambi, lakini katika dhambi tunazozitenda hakuna mtu ambaye amepata hukumu kama hii ya Anania na Safira wameweza kupata. Dhambi ambayo imesababisha wafariki papo hapo kanisani, wafe papo hapo, mali yake, vitu ni vyake, lakini imesababisha anakufa na mke wake anakufa. Sisi wote tunatenda dhambi, Na siamini kwamba sisi wenyewe tunaweza kusema kwamba labda hatujafanya dhambi kama hii ya Anania na Safira. Najua ya kwamba tulishatenda dhambi sawa sawa na hizi. Labda wewe mwenyewe kwenye upo, ningelikuomba ujifikiri mwenyewe, kweli sijawahi kutenda dhambi kama hii? Sijawahi kumdanganya Mungu? Sijawahi kutoa kitu changu mbele za Mungu nikakimnyang'anya wala nikajuta? Je, sijawahi kupana ahadi mbele za Mungu nikasema kwamba hiki kitu nitakifanya, na mwisho nikakunja mgongo, wala nikasema hapana, basi Mungu atasamehe tu, atasamehe tu, anajua tu kama sina, asamehe tu. Wanadamu ni hivyo. Unapopana kitu unatoa ahadi, wala hujawahi kumwambia mtu mwingine kwamba ndugu, nitakusaidia, nitakutumia pesa. Kisha yule mtu akasubiri akasubiri miaka ya kutosha mpaka haja haijatuma, na labda ulishakasahau na ukasema kwamba sitampa. Na hapo nilimwambia kwamba ndugu, unaweza kuchukua pesa sehemu fulani, mimi nitazilipa, na mwisho ukakataa kuzilipa. Hiyo sio dhambi? Ni dhambi. Je, unastahili kifo basi? Hapana. Sasa kwa nini Anania na Safira wao wamefariki? Kwa nini wao wamefariki? Na ikiwa sisi na sisi tunatenda dhambi kama hizo na tusifariki? Unajua kuna wakati mwingine tunajidanganya tunapotembea, tunasema kwamba tuko hai, tunaishi, lakini tunasahau kwamba mtu anaweza kufa kiroho pia. Kuna kufa kimwili na kufa kiroho. Mimi naweza kufanya maajabu, kila dhambi ya kila aina, natembea tu, niko natembea na kujifariji, ninajua kwamba naishi, niko hai, nina afya nzuri, nanenepa tu. Watu wanaona kwamba nanenepa ni kwa sababu ninakula vizuri, kumbe chakula ambacho ninakitumia ni chakula cha uongo, ni chakula cha wizi, ni mali ya watu, ni mali ambayo hayakuwa yangu, lakini naendelea natembea, tunasema kwamba naishi. Ndio unaishi kimwili, lakini kiroho unakufa. Watu wanatembea wanafikiri kwamba wanaishi, lakini kumbe wanakufa kiroho. Kuna wakati mwingine tunasubiri labda Mungu wetu, Mungu angelikuwa anafanya kama jinsi alikuwa anatenda zamani. Tuone jinsi watu wanatenda dhambi kama hivyo Anania na Safira, nao wanakufa pale pale. Tungeishi? Nani angesimama angesema mimi siwezi kabisa, mimi nitaendelea, nitaishi? Sisi wote tungefariki. Tungefariki. Unaambia wewe kwamba hapana, sitatoaga ahadi mbele za Mungu ambayo sikutimiza. Unajua Anania na Safira walitenda dhambi ambayo walitaka kujionyesha, wajulikane nao kwamba ni watu fulani. Lakini tujue kwamba kumtolea Mungu si kusukumwa, si kusukumwa, hapana. Kumtolea Mungu ni kumtolea Mungu mwenyewe kwa hiari bila kusukumwa. Na usifanye kwamba nataka nionekane na mimi mbele za watu. Kuna wakati mmoja tulikuwa Kongo, ukaja mtumishi wa Mungu kutoka Bukavu, alikuwa anajiita mwana wa mfalme. Akasimama kanisani akasema kwamba sisi tunataka kujenga kanisa hapa. Tulimuitisha waje kuhubiri kwa kuweza kusaidia kanisa wapate pesa wajenge kanisa, tujenge kanisa. Akahubiri na akasema kila mtu atakayemtolea Mungu leo namhakikishia hata fariki kabla hajatoa hiyo deni.
Wamama ambao mimi najua kwamba hapa kuna wamama ambao kweli wamefungwa uzazi wao, lakini nakuhakikishia ukikubali kutoa hiyo, Mungu atakupa mtoto. Najua kuna wamama ambao hawajapata watoto wa kiume. Kuna wengine walikuwa wanatupwa nje ya nyumba kwa sababu wanapata tu sijui watoto wa kike, wengine wanatupwa tu nje kwa sababu wanatupata tu watoto wa kiume. Mambo kama haya. Anasema mimi na Mungu anasema hamuta kufa kabla hajatimiza ahadi yenu. Kila mtu akawa wa kwanza kwenda kuandika, mtolee Mungu. Mimi nakuwa na mbuzi, akasaini, akaenda kusaini kwenye book, kwenye kaia, anaandika jina lake, mimi fulani nitatoa mbuzi, mimi fulani nitatoa sijui kuku, mimi fulani nitatoa dola 10, mimi fulani nitatoa sijui nini. Na kweli akaondoka kaenda. Na mimi nilikuwa na bana bana kwenye kiti hapo, nisikia nasema tu, roho ananiambia tu toa tu, toa tu, toa tu. Nikasema mimi sitaki kwenda kusaini madola za nyingi ambazo sina. Niseme ambazo mimi kwa jinsi ningali kijana nitoe yenye niko nayo. Nikasema nitatoa dola 10. Basi nikaandika pale nikatoka. Kwa bahati nzuri nilipofika nyumbani, ilipita kama siku mbili hivi, nikaangalia, nilikuwa ndani ya Biblia yangu. Kwa na Biblia nyingi, nikaangalia makalio, nikagusagusa hivi, kuja kugundua mule ni dola 10. Nikasema basi Mungu amejibu. Nikakimbia na ile dola 10 pale pale nikaenda kuitoa. Nikasema deni limetoka kabisa. Na kuna wengine walikubali na hawana. Wengine wakakimbia nyumbani, mtu amesaini hajauliza mwanaume, nishatoa mbuzi, utatoa ya kwako. Unataka ya kwangu, unayo mbuzi. Wamoja hawakutoa. Lakini walisikia kwamba watabarikiwa. Kila mtu akasimama, na mwenye hakuwa na kitu akasimama akasema kwamba nitatoa. Na ndugu hawa Anania na Safira walikuwa hivyo. Labda hapa hatukusoma hapo, tumesoma sura ya 4, ndipo utaona kwamba ni wapi ambapo imetokea neno ya Anania na Safira nao kujitolea kusema kwamba watoe. Ilianzia wapi? Ilianzia hapa mbele, wakati waliona kwamba watu waaminifu wanaongezeka, wanaokoka wengi, na wengi walianza kutoa. Eti hapo zamani watu mitume wakaanza kutoa, kila mtu akaanza kutoa kile kidogo alikuwa nacho kuchangia na wenzake. Na hapo neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na kitu ambacho alikuwa anasema hiki ni changu. Kama ulikuwa na mbuzi ulikuwa unaitoa unasema hii ni mbuzi yetu. Ndugu Chimba hapa alitusaidia hapa na chombo ambacho ya Yamaha na mito hii ambayo naitumia hapa. Hakuna mtu alimsukuma, alijitolea mwenyewe akasema, hapa mimi nataka kumtumikia Mungu, na kwa hiyo namtolea Mungu sehemu yangu hii kama shukurani. Mungu akubariki ndugu. Hapo hakusukumwa, ajisikia wazi mwenyewe huru, Mungu amenitendea makuu, acha na mimi nimtolee Mungu. Na akamtolea Mungu. Lakini hapa ndugu hawa walisukumwa wenyewe kuona umati wa watu, wakataka wajionyeshe nao kwamba sisi na sisi tuko watu wa juu. Kwetu wanasema eti bamboni. Huyo ni bamboni huyo. Nataka wamuone. Mtu anatoa kitu, kumbe anataka tu kufurahisha watu wengine wajue kwamba na yeye yuko tajiri na hana kitu. Anania naye ni hivyo alitoka kufanya.
Nasema tukiangalia sura 4, Matendo ya Mitume 4, tukisoma 32 hadi 37, tutaona neno la Mungu linasema nini hapo. Neno la Mungu linasema hivi, eti na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Lakini sasa hapo neno la Mungu linakuja. Ukisikia neno, yani sura ya 5 inaendelea na historia ambayo ilianzia kwenye sura ya 4. Na hapo inasema kwamba eti lakini mtu mmoja Anania, wakati aliona kwamba wenzao wametoa, mwenye alikuwa na nyumba anaitoa, mwenye alikuwa na shamba akaitoa, naye akasema na mimi niacha nitoe. Roho ikamsukuma ya unafiki ikamsukuma, akasema kwamba na mimi simama na wewe, wewe utasimama basi, utabakia wewe peke hapo, utabakia wewe peke hapo, utasikia wewe peke hapo. Na hapo akasimama, akachukua mali zake zote, akasema basi nitamtolea Mungu. Lakini sikia shida ambayo ilimpata Anania. Eti wakaenda kuulizana na akaenda kuulizana na mke wake, hii mali yetu itoe, tuitoe kwa Mungu. Acha tubakie angalau, tubakie tu na angalau kidogo, tumtolee Mungu nusu kidogo, nyingine tubaki nayo. Kuna mtu atajua? Hakuna mtu atajua. Sisi tunaweka mbele za kanisa, mbele za mitume, waone kwamba na sisi tumemtolea Mungu, na watu wote wataona kwamba na sisi tuko wamoja wao, na watasema labda Anania na Safira walitoa mali mengi kuzidi wengine. Neno la Mungu hatuambii kwamba yalikuwa ni mali ngapi, lakini kusema wazigawe, watoe nusu, watoe nyingine, inaonekana ilikuwa ni mali nyingi. Wanaanza kujifikiria kusema sasa huyu mwenye alitoa shamba, sasa na sisi wenye tutatoa mali yetu zote tulikuwa nayo yote tunalingana. Sasa kama inaisha tutafanya utaishaje? Acha tuangalie tubaki na sehemu kidogo. Wakaenda mbele za Mungu, mbele za mitume, wanamtolea Mungu na kusema kwamba haya ni mali yetu ambayo tulikuwa nayo yote haya. Petro anataka tufundishe hapa maneno mazuri ambayo tunastahili labda kutafakari mbele, tutachukua uamuzi wa kumtolea Mungu. Tusisukumwe, tusisikie tu roho ya kusukuma. Tusitake tusikie kwamba mtu mwingine alitoa na mimi nisimame nitoe. Fikiria mwenyewe. Kwa sababu tunaposoma hapa sura ya 4 inatuonyesha kwamba Anania na Safira hakuna mtu aliwalazimisha kumtolea Mungu. Hapana, wenyewe walijitolea, mali zilikuwa ni zao, lakini wakajitolea kwamba watamtolea Mungu kwa njia ya unafiki.
Njia ya unafiki. Kwa sababu ya nini? Wanataka kupata sifa kwa wanadamu, wanataka kupata sifa mbele za mitume, kuonyesha kwamba wao ndio wanatoa zaidi. Lakini sikia hapa mstari wa 4 anasema nini? Petro aliwajibu namna gani? Petro alimwambia Anania namna gani? Akamwambia hivi, eti kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Hukumwambia uongo mwanadamu, bali ulimwambia uongo Mungu. Mali ni mali zao, lakini mtu kwa mali zake inasababisha aende kutenda dhambi. Mali ni zangu, mimi nina gari yangu, hakuna mtu alishanilazimisha, lakini gari yangu yenyewe inasababisha nifanye dhambi. Sasa kweli nitakuwa niko mwanadamu wa kufikiri? Hakuna mtu alinisukuma niitoe, lakini mwenyewe nasimama naitoa mbele za Mungu. Sasa mimi nimnyang'anye Mungu? Hapana. Dhambi iliingia kwa mali yao wenyewe, na hapa wakapata na dhambi. Hapa tunaposoma hapa tunaona kwamba dhambi ambazo ziliwapata zaidi ni dhambi tatu. Dhambi ya kwanza ni nini? Kwa sababu ya kutaka sifa walipata na dhambi ya kusema uongo. Uongo ukaingia. Ndio maana Petro akawauliza, kwa nini mnajitolea, mnasimama kabisa kusema uongo mbele za Mungu? Dhambi ya pili ambayo imewapata, eti wamejiiba wenyewe. Ulishaona mtu ananunua dagaa wala ananunua chakula mwenyewe anaimaliza kwenda kuiba. Chakula ni ya kwake, lakini anaimaliza mchungu iko anaenda kuiba mwenyewe. Aya maya talete. Aya nichukue kadogo tu. Iko kutamu. Acha basi nikamate nyingine kidogo. Anamaliza, hapana nikamate nyingine. Sasa uko unajiiba, kamata chakula ni yako. Chakula ni yako, kula. Na kama unaogopa mwanaume, kama hapana mwanaume atakuja kukuuliza ile mboga ilienda wapi, mwambie mwanaume, mume wangu, kweli mimi hii nyama ninaipenda, uniachie tu nikule. Acha nikule. Wala hii mboga mimi naona mimi naipenda, acha tu nikule. Lakini acha kujiiba mwenyewe. Unajiiba mwenyewe. Unaingiza dhambi ambapo dhambi haingelikuwa. Kwa nini kuingiza dhambi ambapo hakuna dhambi? Mali ni mali yako. Anania dhambi hiyo ikampata ya kuiba. Mtu anajiiba mwenyewe. Dhambi ya tatu, eti walitaka kupata sifa mbele za watu na mbele za mitume kwamba wametoa yote. Walitaka kupata sifa kwamba sisi tumetoa yote na wawekwe juu, na kumbe hawakufanya hivyo, na hasara ikawapata. Eti Anania amefariki, na mwishowe kisha saa 3 mke wake naye Safira akafariki papo hapo. Naye wanatoka kumuuliza, naye anasema yale yale, kwa sababu walikaa pamoja, wakaongelea pamoja jinsi ya kuongea, na wakasimamia hapo, hakuna kugeuka. Unajua watu wakishaoana wakati mwingine Wanakuwa kama mapasa. Watu wakishaoana wakati mwingine wanakuwa kama mapasa. Na kama zaidi wanapendana, wanakuwa kama unajiulizaga huyu mtu kweli walioana wanajuana. Unaenda kumuuliza huyu anakuambia hivi, ukienda kumuuliza mwingine anakuambia vile vile. Sasa unajiuliza hao watu walishaongea? Ne, hawajaongea, lakini ni hivyo ndivyo walivyo. Yaani wanakuwa kama walishakuwa mapasa, walishajuana sana. Kila mtu anafikiri jinsi mwenyewe anafikiri. Ni hivyo. Wanatoka kumwambia kwamba kweli na wewe unaweza kutuhakikisha kwamba hii kabisa ndio sehemu yote. Aseme hiyo ndio hiyo. Angalia pa sasa hivi mume wako anatoka kuzikwa. Sababu ya kusema uongo, anasema mtume, hiyo ndio hiyo, ni mimi, hiyo ndio tumeuza kabisa. Mali yetu ni hiyo hiyo. Hasara inazaa kifo. Papo hapo naye eti akaanguka chini, akaenda kuzikwa. Na ni hasara sana kwa sababu wamefariki kwa mali zao wenyewe. Kuna mwingine tunaposoma Biblia, ukisoma kitabu cha Yoshua utaona kuna mwingine, kijana mwingine anaitwa Akani. Akani naye amefanya tendo kama hilo. Ukisoma Yoshua sura 6:18 19, Yoshua sura 6:18 19, na ukiruka unasoma 7:11, utaona jinsi Akani na yeye jinsi aliwatesa wana wa Israeli. Mungu anawaambia kwamba, anamwambia Yoshua, mtafanya hivi: chukua watu ambao wataenda kupigana katika ili kuokoa kuchukua Yeriko, mtaizingira hivi, na msichukue mali yoyote ambayo imewekwa wakfu. Mali ambayo imewekwa wakfu msiguse, lakini mali zingine, pesa na vingine, lete mbele za Mungu zifanye kazi ya Mungu. Lakini vitu ambavyo mmechaguliwa kuwa wakfu msiguse. Kuna wakati mwingine mtu anajiuliza, vitu vimewekwa wakfu ni vitu gani? Ndio. Kuna vitu ambavyo vilishatolewa. Kwa wakati mwingine tunaposoma kuna miungu mingine watu wamevitolea hivi vitu, wamevitolea miungu. Wanaweka hivi vitu ni vya miungu hivi. Hivyo usiweke mbele za Mungu. Ni vitu vya usiweke kabisa. Kuna vitu vingine kwa Kiswahili kingine unaweza kusema kwamba ni mali ambayo ulishaitolea kufanya kazi nyingine. Kwa Kiswahili wanasema vitu ambavyo vimewekwa ero merta, yani vitu ameweka hivi kitu nimekitoa ni cha Mwaju. Kama mtu amesema hii kitu ni cha kwenda kwa Mwaju na ni cha Mwaju, basi kilishatolewa hivyo kwamba kitaenda kumsaidia Mwaju, usikiguse. Hii mali imetolewa kwenda kusaidia watoto mayatima, hivyo vitaenda kwa watu watoto mayatima, usiguse. Na Mungu kama anasema kwamba hii usiguse na usiguse, lakini wewe unaenda kuichukua, unaenda kuifanya ni business yako, eti na wewe ni mwingine yatima kama mayatima mengine. Hapana. Ujue kwamba utaadhibiwa na hiyo mali hayataishi, hayatadumu. Watanzania wanasema kwamba ni mali ya umma, yaani mali ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, ya kusaidia mayatima, mali ya kusaidia sijui wajane, mali ya kusaidia wale wote ambao wanajua kwamba vilema vivyo vivyo. Hii ni mali ambayo imewekwa kusaidia hawa watu, usiguse. Lakini wewe unaenda kukaa chini, unaandika barua, mimi nasaidia watoto sijui si wapi, mimi nahitaji msaada kwa kanisa fulani, unasukuma mabarua kwa mapromanani fulani, masosiete fulani fulani, kisha wanachukua mali wanakupa. Unafika mbele, vitu ambavyo uliombea pesa utavifanya hauvifanyi.
Unapata mali unauzisha yote, unaenda kufungua shop, unaanza business, sijui unakuwa unapanda ndege, sijui unaenda wapi, na Dubai unaenda sijui kuchuruza, na nikwambie uko unakula laana. Hiyo sio mali yako, unakula laana, na mwisho wako utakufa kama huyu ndugu, na mwisho wako na watoto wako unawapa laana. Utakuwa unaomelea watoto, unaona kwamba watoto hawaendi sehemu, unawafundisha watoto, unawasomesha watoto, nao pesa wakizipata wanazitumia kiovyo, kiolela, na mali yanaisha, na hutajua jinsi mali yameisha. Epuka ndugu yangu kufanya mambo kama hayo. Huyu Akani akachukua mali ya umma akayaficha. Sasa anayaficha, anaenda kuyaficha chini ya kitanda, anazika mle ndani, anakuwa analala, anasinzia, wengine wanasumbuka. Yoshua na Mungu anamwambia chukua, anachukua watu karibuni watu 3,000 waende kupigana vita, wanapigwa vibaya sana. Mpaka mwisho Yoshua analia, anasema Mungu, kwa nini kunifanya hivi? Mungu anamwambia unajua, kama mnasumbuka hivi, kuna mtu mmoja tu ambaye ametenda dhambi, amechukua vitu ambavyo niliwaambia kwamba msiguse, lakini yeye amevigusa. Sasa kwa hiyo naomba toba kwao wote, chukua familia kwa familia, kabila kwa kabila, wote waende mbele za Mungu na waombe msamaha. Akaanza akafanya hivyo kabila kwa kabila, akatoka kabila kwa kabila, akaenda familia kwa familia, akasema tunamaliza familia kwa familia, tunaenda mtu kwa mtu binafsi. Mtu mmoja anasababisha wanakusanya watu maelfu ya maelfu ya watu kutubu. Mwisho Yoshua akamgeukia akamwambia Akani, akamwambia mwanangu, nakuomba samahani, unisaidie sana, uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli. Kweli kabisa, hakuna kitu ambacho ulikiweka, hakuna kitu kabisa cha Mungu ambacho alikataa usikamate ulikichukua. Nataka uniambie ukweli, sitakufanya kitu. Ukisema ukweli hautafanya kitu, na unaambie ukweli. Akani akasema kweli mimi nimechukua, ikiwa mnasumbuka ni kwa sababu yangu. Nilichukua mali ambayo nilikatazwa nisichukue, lakini nimeichukua na ninaizika kwangu. Mwende kwangu, mtachangalia chini kabisa kitanda ambapo nimezika mali hayo. Tulikatazwa na Mungu tusichukue, lakini mimi nilichukua. Tamaa yake. Eti wakaenda kwake, wakachimba, wakakuta hiyo mali, wakaenda nayo. Na basi walipoenda nayo, lakini pamoja na hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa alishatoa amri ya kwamba mtu huyo auliwe, walimchukua na familia yake yote. Mtu mmoja anasababisha wanachukua na familia yote, wanaenda kuichoma, wanapiga mawe, wanaunguza na wanaua. Sikia hasara yangu mimi mwenyewe, watoto wangu wapate laana. Sasa wakati nilienda kuiba watoto wangu walikuwepo? Wakati nilienda kutenda mambo ya kijinga kijinga watoto wangu walikuwepo? Hapana. Tuepuke na dhambi ambazo zitasababisha watoto wetu wapate laana. Sasa nataka kumaliza kwako. Je, kuna vitu ambavyo na wewe unajua ulivichukua ambavyo si vyako, ambayo unajua kwamba si haki yako, lakini ukaichukua ili ikusaidie?
Njia moja wala nyingine ambayo si halali na ukavila? Je, hakuna mtu alikutumia pesa ukatumia njia nyingine ambayo si kweli? Pesa za mtu ukazifanya kuwa biashara yako? Pesa za mtu ukazifanya kuwa sijui faida yako? Unajua katika maisha kuna vitu ambavyo vinatusumbua hatuvijui, lakini vinatusumbua katika maisha yetu. Je, kuna mali ya mjane umechukua? Wala kuna mali ya yatima umechukua na wewe? Wala kuna kitu kingine ambacho ulimtolea Mungu na ukamnyang'anya nacho baadaye? Na kama ulifanya hivyo, ningelikuomba kuomba msamaha mbele za Mungu. Wala kama unajua ulimpa Mungu ahadi ukaimnyang'anya nayo, ni kwako kujifikiria na kumrudia Mungu, kumwambia Mungu, nataka kuanza upya, naomba unisamehe, sababu najua hiyo ahadi nilitoa, lakini sikuifanya, sikuitimiza. Mungu yeye kila mara yuko tayari kutusamehe. Kwangu ningelisema kwamba huyu kijana Akani angepaswa kusamehewa na aachiliwe aishi, lakini angepewa adhabu fulani, lakini mimi si Mungu. Lakini Mungu ametoa amri hiyo kwamba huyu mtu atolewe, asije akaambukize wengine. Kwako sasa kujioji mwenyewe, ujifikiri maisha yako yako namna gani. Kama na wewe uko kama huyu baba, mrudilie Mungu, atakusamehe. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 na 28 inatuambia kwamba eti tujioji kwanza, mbele tutakaribia meza ya Bwana. Ujioji kwanza na utubu mbele utakapokaribia meza ya Bwana. Usikimbilie kwenda kushiriki meza wakati unajua kwamba una shida fulani. Hapana, eti ujioji kwanza. Mathayo 6:12 inatuambia eti utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasameheavyo wale wanaotukosea. Ndugu, ni kwako nataka kumalizia hapa kukuambia kwamba ujifikiri. Kama uko hapa, kama uko sehemu fulani, unajua ya kwamba kuna mali ya umma umeikula, kuna mali ya Mungu umeitumia, kuna mali ya yatima umeitumia, kuna mali ya mjane umeitumia ambayo si yako. Wameitoa kwamba ni mali ya kusaidia kwa kazi ya Mungu ukaitumia. Tubu na Mungu atakusamehe, uanze upya, ili mali utakayobaki nayo ubaki na mali yako ya halali. Tunasoma Biblia inatuonyesha kwamba kuna wengine wakina Zakayo walikimbia, walirudisha mali ya watu mara nne. Na wewe kama unajua ulichukua mali ya mtu, mrudishie ili uanze upya na uende vizuri. Anania na Safira walijiletea laana na walijiletea dhambi kwa mali yao wenyewe. Usitake sifa kwa kusema uongo. Usitake sifa kwa kuwadanganya watumishi wa Mungu kwa mali yako mwenyewe. Mungu akusamehe sana na atubariki. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, Siku ya leo tuko mbele ya macho yako, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliwahi kutumika tangia zamani na ambaye unaendelea kutumika hadi leo. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Tunaomba Mtakatifu, kubali kukutana ndugu zetu, kubali kuwaona wale ambao waliweza kuanguka kwa njia mojawapo wala nyingine. Tunawaombea wapate kukurudilia wewe Mungu, na tunaimani ya kwamba uko tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe. Wewe ambaye unayesamehe dhambi zetu, eti hata zingelikuwa nyekundu kama damu, unazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Usamehe makosa yetu. Mungu, naomba kubali kusamehe baba huyu, samehe mama huyu ambaye alijidanganya na akatoa mali mbele zako na akakunyang'anya baadaye. Mungu, kubali kumsamehe kwa sababu hajui analolitenda. Kwa kuzitaka sifa za wanadamu akaanguka na akakupoteza. Naomba Mungu kubali kutakasa roho za kila mmoja, safisha mioyo yetu. Mungu mwenye nguvu, tunaomba hivyo na imani ya kwamba utafanya hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo tunakushukuru.
Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako hata umdanganye
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Roho wa Mungu?
Aliposikia maneno hayo, akaanguka chini akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo. Aliposikia maneno hayo, akaanguka chini akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo. Naye mkewe Anania alipoingia baada ya masaa tatu, swali kuu aliulizwa nao mitume, thamani ya shamba lile waliloliuza, thamani ya shamba lile waliloliuza. Naye mkewe Anania alipoingia baada ya masaa tatu, swali kuu aliulizwa nao mitume, thamani ya shamba lile waliloliuza, thamani ya shamba lile waliloliuza.
Safira, mbona mmeshirikiana na mumeo hata mdanganye Roho wa Mungu?
Aliposikia maneno hayo, akaanguka chini akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo. Aliposikia maneno hayo, akaanguka chini akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno hayo.
Wapendwa, tujifunze kisa cha Anania na Safira ili katika matoleo yetu tusiwe wanafiki, tusije tukafa.
Bwana Mungu wa majeshi asema, mnijaribu kwa njia hiyo, nitawamwagia baraka tele, nanyi mtafurahia milele. Bwana Mungu wa majeshi asema, mnijaribu kwa njia hiyo, nitawamwagia baraka tele, nanyi mtafurahia milele.